Mimi niwapongeze washindi, si ndio? Wamedeserve kuwa washindi kwa sababu wamecheza vizuri. Mimi ya kwangu machache, mimi nitajikita kwenye swala la nidhamu na uandaaji wa hivi vitu. Tunawapongeza waandaaji, lakini next time tunakoelekea lazima tuwe na vibali, si ndio? Kwa sababu tumeshaanza tayari, chama kimeshaanza kukamilika. Tunaendelea. Jana nimefanya uteuzi, juzi nimefanya uteuzi wa kamati tendaji na katibu. Kwa hiyo bado tunaendelea, chama kikisha kaa vizuri, lakini kwa sasa kimeshakaa vizuri, lazima tutahitaji nini? Vibali, ili tuepuke kuja kupigwa nini bani kama viongozi. Hapa kikitokea chochote afu hatuna vibali, itatuletea shida huko kwa wakubwa zaidi, si ndio? Sasa kuhojiwa na bwana Kalia au sijui akina Kidao, hapana, si ndio? Lakini kwa nini nasema hivyo? Muda mwingine tunapoandaa vitu kama hivi, ukiwa umeomba kibali, sisi tutakuelekeza nini unatakiwa ukifanye. Cha kwanza lazima uhakikishe unatoa zawadi. Usipotoa zawadi, mimi yani nikiamka asubuhi ninaamka na wewe, lazima niwe nimekufungia kwamba usichezeshe tena mpira wala hayo mambo yako. Kwa hiyo zawadi ni muhimu, lakini cha pili kingine lazima tuhakikishe tunafata kanuni na taratibu za mpira wa miguu, si ndio? Unaposema unaanzisha mashindano, hakikisha ile crew ya kuchezesha mashindano imekamilika ili kuepusha nini, malalamiko na vurugu zingine. Waamuzi wawe watatu kama kawaida. Mezani pale unaweza ukaratibu wewe kama mwanzishaji wa bonanza, unaona? Lakini lazima uhakikishe kuna waamuzi watatu waweze kusaidiana, ndivyo mpira unavyohitaji. Ukifanya hivyo, kwa sababu refa unakuta yuko hapa, mpira uko kule, anabahatisha tu kwa kelele za nini za wachezaji, ile sio nzuri. Siku nyingine naweza tukakuta tunaishia kwenye jambo ambalo litafanya badala ya kujenga undugu au urafiki tunagombana. Since mechi ya kwanza kumetokea utovu wa nidhamu, si ndio? Na hata hizi mechi zingine zilizokuwa zinaendelea kumetokea utovu wa nidhamu. Sisi kama viongozi tunapokuwepo hapa, ikatokea mtu amepigana, wameumizana, sisi wenzenu tutahojiwa. Mwenyekiti na katibu, mumeendaje kucheza mashindano tena na nyinyi mkacheza ambayo hayana vibali, alafu watu wameumizana? Sasa ili mimi wasinikwarue sana, mimi nitakachokifanya napiga bani mwanzilishi wa mashindano, ili mimi napokuwa nafungiwa kule juu sasa na mkoa au taifa, mimi nakuwa nimeshalia na wewe, ili onekane kwamba na mimi nimefanya nini, nimetimiza wajibu wangu. Sasa hatutaki kufikia huko, kwa sababu hivi tunavyovifanya hivi vinaleta umoja, vinaleta msisimko kwa ajili ya mashindano mengine yanayokuja kama ya wilaya na nini na nini, kama alivyosema katibu, si ndio? Kwa hiyo tujitahidi kufuata nini utaratibu. Hivi tunajenga urafiki. Sisi tunatoka mjini na gari hapo ni zaidi ya bei ya zawadi, si ndio? Lakini tunakuja kufanya nini? Kufurahi. Kwa hiyo tunakuwa hatulengi sana nini? Hatulengi sana kwamba lazima tupate hii zawadi, lazima nimtoe mwenzangu meno, nimng'oe kichwa, hapana, si ndio? Tunajenga urafiki, si ndio? Bila ya mashindano leo hapa mimi mtu asingejua kwamba kumbe ndiye mwenyekiti, kumbe yule ndio katibu, sijui yule ndio Shungu anachezesha ligi kuu ya NBC. Tusingejua, si ndio? Lakini tunafahamiana, tunajenga undugu. Hata siku moja nikija Migoli nikisimama utajua yule mwenyekiti, si ndio? Kwa hiyo siku nyingine mnatumotivate na sisi kuwaruhusu kuendeleza na kuchezesha haya mashindano, kwa sababu huku tutaona vipaji. Jamani, toka kule Izazi mimi binafsi nimeona vipaji. Bahati nzuri hii timu yetu mnavyoona tunatembea, kuna walimu wengi wa mpira, si ndio? Tupo wengi ambao tumesoma kozi mbalimbali za mpira. Wako humu, msione watu wanacheza humu, lakini kuna walimu wengi. Kwa hiyo wanakuwa wanaona kesho na kesho kutwa nikisema kwamba bana yule dogo wa pale, hebu mleteni. Umeelewa?